Watu waliofariki dunia kutokana na maandamano ya Sabasaba nchini Kenya imefikia watu 31 kufikia jioni ya Jumanne Julai 8 mwaka huu, kwa mujibu wa Tume ya Taifa ya Haki za Binadamu ya nchi hiyo KNCHR. Taarifa ya tume hiyo pia imeeleza watu waliojeruhiwa ni 107, wasiojulikana walipo ni wawili, huku 532 wakiwa wamekamatwa na polisi na thamani ya uharibifu wa mali bado haijulikani. Tume hiyo bado inafuatilia kwa karibu nchini kote na kufuatilia ripoti zote na matukio yanayohusiana na maandamano ya Sabasaba ya tarehe 7 Julai mwaka 2025. Kwa upande mwingine, KNCHR imelaani ukiukaji wote wa haki za binadamu na kutaka uwajibikaji kwa wahusika wote, ikiwa ni pamoja na polisi, raia na wadau wengine wote. Awali, ofisi ya kamishina mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa OHCHR imeelezea wasiwasi wake kuhusu maandamano ya siku ya Sabasaba nchini Kenya ambapo makumi ya raia waliuawa na wengine kujeruhiwa. Katika taarifa yake siku ya Jumanne, kamishina mkuu wa Umoja wa Mataifa wa haki za binadamu Volker Turk alilaani ukiukaji wa haki za binadamu nchini Kenya na kuahidi kutoa msaada kwa Kenya katika kutatua changamoto na katika uchunguzi. Tumesikitishwa sana na mauaji ya jana ya takriban watu 10 pamoja na uporaji na uharibifu wa mali nchini Kenya, wakati polisi na vikosi vingine vya usalama vikijibu maandamano yenye ghasia katika mji mkuu wa Nairobi na kaunti zingine 16. Risasi za moto, risasi za mpira na gesi ya kutoa machozi na maji ya kuwasha vilitumika, ilisema OHCHR kupitia msemaji wake Shamsani Rada. Turk ametoa wito wa utulivu, kujizuia na kuheshimu uhuru wa kujieleza, kujumuika na kukusanyika kwa amani. Ni muhimu malalamiko halali ambayo ni mzizi wa maandamano haya yashughulikiwe, alisema. Kamishina mkuu pia alihimiza mauaji ya ukiukwaji wote wa haki za binadamu kuchunguzwa haraka, kikamilifu, kwa uhuru na kwa uwazi. Wakati wa maandamano ya Julai 7 mwaka huu 2025, polisi waliripoti kwamba raia 11 waliuawa na 567 walikamatwa. Pia jeshi la polisi nchini Kenya lilisema maafisa 52 na raia 11 walijeruhiwa, magari 12 ya polisi, magari matatu ya serikali na magari 4 ya raia yaliharibiwa. Maandamano yaliyoshuhudiwa siku ya Sabasaba yalikuja baada ya wiki mbili tu baada ya raia 15 kuuawa Juni 25 Wakenya walipoandamana kukumbuka mauaji ya zaidi ya watu 60 wakati wa maandamano yaliyoenea ya kupinga ushuru mnamo Juni mwaka 2024. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.